Mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara, na kwa siku ya leo utakuwa nami Mohamed Shomvi. Karibu nikujuze yale yote yaliyojiri kutwa nzima ya leo. Punde tutarejea kwa ajili ya kuanza taarifa ya habari kitaifa. Naam, tumerejea na sasa tunaanza moja kwa moja na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ametoa maelekezo kwamba katika kipindi hiki kabla ya kuanza mwaka mpya wa fedha, serikali ibane matumizi ili zitolewe shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta nchini. Akiwasilisha taarifa ya serikali bungeni, Waziri wa Nishati January Makamba amesema ruzuku hiyo inatolewa kwa kupunguza matumizi ya serikali katika kipindi kilichobaki cha mwaka 2021-2022. Taarifa yake Lucia Philbert inaripoti zaidi.
Akitoa mwelekeo wa serikali bungeni jijini Dodoma leo kuhusu hatua za kukabiliana na changamoto za kupanda kwa gharama za maisha, Waziri wa Nishati na Madini January Makamba amesema serikali itatoa kiasi cha shilingi bilioni 100 ili kupunguza makali kabla ya mwaka ujao wa fedha 2022-2023, ambapo serikali itapanga bajeti ili kukabiliana na janga hilo.
Mfano wa matukio ya aina hiyo ni kama vile vizuizi vya mauzo ya mafuta vilivyowekwa na nchi za Kiarabu mwaka 73, Arab Oil Embargo, mapinduzi ya Iran ya mwaka 79, vita kati ya Iraq na Iran mwaka 80, vita kati ya Iraq na Kuwait mwaka 90, pamoja na mdororo wa kiuchumi duniani mwaka 2008 2009, lakini pia na vuguvugu la mabadiliko ya kisiasa katika nchi za Kiarabu, yani Arab Spring mwaka 2010 na 13. Matukio haya kama tunafahamu yaliathiri uzalishaji wa mafuta duniani na kusababisha mahitaji ya mafuta kuwa makubwa kuliko uzalishaji na hivyo kusababisha bei za mafuta kuongezeka. Mheshimiwa Spika, kwa mfano wakati huo hasa wa vuguvugu la Arab Spring, bei ya mafuta duniani ilifikia dola 126 kwa pipa kwa mwaka 2012, hivyo kupelekea bei ya petroli kwa mfano hapa nchini kwa mwezi Aprili mwaka 2012 kufikia shilingi 2231 kwa lita, ambayo ni sawa na shilingi 3121 kwa thamani ya shilingi za sasa kwa mujibu wa wataalamu wa Benki Kuu. Hii bei iliyofikiwa mwaka 2012 ni sawa na bei ya petroli ya sasa.
Amesema kuongezeka kwa bei ya nishati ya mafuta kumesababishwa na kudorora kwa uzalishaji kulikosababishwa na janga la Uviko 19 pamoja na vita vya Ukraini, hali iliyoathiri bei ya bidhaa nyingine muhimu, na kuwa serikali inapanga kuanzia Juni mosi mwaka huu kupunguza tatizo la kupanda kwa bei ya mafuta, mbali na hatua nyingine zilizochukuliwa ili kutatua tatizo hili ifikapo mwezi Agosti.
Mheshimiwa Spika, mwaka 2020 kama wote tunavyofahamu, palitokea mlipuko wa ugonjwa wa corona ambapo nchi nyingi zilisitisha shughuli za kiuchumi na kijamii na zikaenda kwenye kitu kinaitwa lockdown. Hii ilipelekea kupunguza matumizi ya mafuta. Kutokana na kupungua kwa mahitaji ya mafuta, uzalishaji wa mafuta nao ukasimama. Shida ya kusimama kwa uzalishaji haikuonekana sana kwa sababu pia shughuli za kiuchumi nazo zilisimama.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Lucia Wilbert, Mlimani TV.
Na Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Chana amefanya ziara katika ofisi ya Bodi ya Utalii Tanzania zilizopo jijini Dar es Salaam na kuzungumza na viongozi wa bodi hiyo juu ya utekelezaji wa mikakati iliyowekwa na wizara yake. Elia John na undani wa taarifa hii.
Baada ya kutembelea ofisi za Bodi ya Utalii Tanzania, Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Chana amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono wizara yake kwa upande wa filamu ya Tanzania Royal Tour na kuitaka Bodi ya Utalii Tanzania kujipanga katika kutekeleza mipango iliyobainishwa na wizara.
Vile vile kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutuongoza vema katika maono haya makubwa ya suala zima la Royal Tour. Royal Tour imekuwa ni dira, na sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongoza Maelekezo kuhusiana na swala zima la Royal Tour. Na kama nilivyosema awali, sasa ni wakati wetu sasa wa kujipanga kutokana na Royal Tour. Kila taasisi ikiwemo Tanzania Tourist Board, tunajipanga vipi sasa katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali, programu mbalimbali, ubunifu, innovation na creativity katika kufanikisha Royal Tour na hatimaye.
Kwa upande mwingine, amewataka viongozi wa kila idara kupanga mikakati ya kisasa katika maonyesho mbalimbali ili kuongeza pato la taifa.
Kwa hiyo kila idara hapo itakuwa ina jukumu maalum. Lazima tuje na ubunifu wa kisasa wa kimkakati. Na tunapokuwa tunatumia maonyesho ya aina mbalimbali ya kikanda, ya kimataifa kama tulivyokuwa tumeelekezana, je, baada ya maonyesho mapato ya taifa yanayoweza kupatikana yanaweza yakafikia kiwango gani, ili gharama inayotumika katika kutangaza vivutio na gharama inayopatikana baada ya matangazo, tuhakikishe, tujitahidi gharama ambayo itapatikana kama ilivyokuwa awali ni maradufu ya ile gharama ambayo tumekuwa tukitumia katika swala zima la kuvutia.
Aidha, Waziri Pindi Chana amepongeza Bodi ya Utalii Tanzania kwa kusimamia vyema fedha za Uviko 19 katika kukamilisha miradi mbalimbali iliyopangwa ndani ya wizara.
Niwapongeze sana kwa kazi kubwa nzuri ambayo mmeifanya ya miradi ya Uviko, na kuna mambo tumezungumza, kujadili na kusema tuendelee kuyaboresha, kwa sababu pesa hizi zinatakiwa zitumike hadi mwisho wa mwaka wa fedha.
Akizungumza baada ya ziara hiyo, Kaimu Mkurugenzi Bodi ya Utalii Felix John amebainisha lengo kuu la ziara hiyo iliyofanywa na Waziri wa Maliasili na Utalii.
Kwa namna ambavyo tumejipanga kutangaza lakini kuhamasisha utalii wa nchi yetu ndani, kikanda na kimataifa. Lakini lingine, amepata fursa ya kuongea na uongozi wa bodi ya utalii, yani management, na ametuahidi kwamba milango yake iko wazi, na sisi tumefurahishwa sana na hili la milango yake kuwa wazi. Ametuahidi ushirikiano na kwamba tuwasiliane naye wakati wowote tutakapoona tuna jambo ambalo tunadhani linahitaji ushauri wake. Kwa hiyo kimsingi hayo ndiyo tuliyojadili, na tumemhakikishia kwamba tuko tayari na hatutamwangusha yeye binafsi, lakini hatutamwangusha Mheshimiwa Rais aliyetusaidia kwa kiwango kikubwa sana katika kutekeleza jukumu letu la kutangaza utalii na vivutio vya nchi yetu kupitia mkakati wa Royal Tour.
Kwa upande wake, Goodluck Mdumi, afisa utalii mwandamizi, ametoa wito kwa wananchi kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukuza sekta ya utalii nchini.
Napenda ni waambie wananchi kwamba Mheshimiwa Waziri ameweza kushukuru jambo la ambalo limetolewa na Mheshimiwa Rais wetu wa nchi hii kupitia Royal Tour. Mimi ningependa kwamba nitoe wito kwa wananchi wote kuhakikisha kwamba tunasapoti Royal Tour na tunahakikisha kwamba tunatumia fursa hii pale pale ambapo tupo, ikiwa ni nyumbani, katika ngazi ya familia, mtaani, kuhakikisha kwamba tunautangaza utalii wetu. Tunautangaza kuhakikisha watalii wanafanya Watanzania wanafanya utalii za ndani na kuhakikisha kwamba tunawakaribisha watalii wa nje kutembelea nchi yetu. Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana, amejitolea sana. Kwa hiyo sisi wananchi tuhakikishe kwamba tunamsupport Mheshimiwa Rais, tunaisupport wizara yetu ya maliasili na tuhakikisha kwamba tunasupport utalii wetu ili kuweza kutunufaisha sisi kwa namna moja ya mtu mmoja mmoja, lakini kwa taifa pia kwa ujumla.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Copenhagen kutoka nchini Denmark wamezindua mradi wa tafiti katika maendeleo ya mijini na vijijini ukilenga zaidi kwenye mabadiliko ya hali ya hewa. Taarifa yake Shakira Mtambo inaripoti zaidi.
Mradi huu wa mahusiano yaliyopo kati ya mjini na vijijini katika mabadiliko ya tabia ya nchi na jinsi unavyoweza kuboresha maisha kwa wananchi wanaokabiliwa na changamoto hizo, mradi ambao ni wa miaka 5 umezinduliwa rasmi na balozi wa Denmark Mette Dissing-Spandt, ambapo naibu makamu mkuu taaluma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Bonaventure Rutinwa ameeleza zaidi.
Kwanza hii project ni mwendelezo wa tafiti ambazo zimekuwa zikifanyika baina ya watafiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na watafiti wa Denmark, hususan Chuo Kikuu cha Copenhagen, kuhusu masuala mazima ya maendeleo vijijini. Umuhimu wake kwanza ni kuonyesha ushahidi ambao unaonyesha kwamba kuna mahusiano kati ya dhana inayoendelea sasa hivi, swali linaloendelea la miji kuongezeka, watu kuishi mjini kuongezeka, na maendeleo vijijini, na vile vile wengine kupata athari asi kutokana na hilo swala. Kwa hiyo huu ni utafiti ambao utawawezesha watunga sera jinsi ya kushughulikia hili swala ambalo linalotokea la idadi kubwa ya Watanzania kuongezeka wale wanaoishi mjini. Lakini linalohusiana na hilo ni lile la kuangalia suala la tabia nchi na mabadiliko ya tabia nchi na jinsi tutakavyoweza kufanya adaptation hasa hasa katika masuala ya vijijini. Na katika mradi huu kutakuwepo walengwa mahususi, makundi ambayo huwa yanasahaulika kama wanawake na watoto na watu wenye mahitaji maalum.
Naye Profesa Pius Yanda ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha mabadiliko ya tabia ya nchi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema mradi huu wa tafiti utasaidia katika kutunga sera hasa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Huu mradi umekuja kipindi ambacho masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto la kidunia, na taarifa zinatuonyesha kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi siku zijazo ni kubwa zaidi kuliko hata ilivyo sasa hivi. Lakini tayari athari zinaanza kuonekana kwenye maeneo mbalimbali kama ukame, mafuriko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utafiti utajikita zaidi kuangalia ni jinsi gani maeneo ya vijijini yanavyoathirika na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kujaribu kuangalia mahusiano kati ya walioko vijijini na mjini na kuona kama yale mahusiano yanaweza kusaidia kuweza kuboresha uwezo wa wananchi walioko vijijini kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, masoko ya mazao yao lazima yanapatikana mjini na sio lazima iwe miji mikubwa, inaweza ikawa miji midogo, small centers. Kwa hiyo hayo ndio tunajaribu kuiangalia, lakini utafiti unalenga zaidi tunapozungumzia kwa masuala ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, tunaangalia katika jamii makundi mbalimbali. Kwa mfano, wanawake wanaathirika kiasi gani ukilinganisha na wanaume na watoto na mambo kama hayo. Sasa zile tafiti matokeo ya tafiti tutakayopata sasa yataweza kutusaidia kujua ni jinsi gani tuweze kuboresha maisha ya wananchi wa vijijini ili kwamba sasa zile athari za mabadiliko ya tabia nchi ziweze kupungua kwao.
Naye mkuu wa mradi huu kutoka Chuo Kikuu cha Copenhagen, Torben Thompson, ameeleza umuhimu wa mradi huu wa utafiti.
Hopefully it's going to assist those people that we are actually focusing on, which is the most vulnerable in rural areas, those with few resources, who have not been able to tip in on the otherwise economic development that has taken place in Tanzania. So and reduce their resilience to climate change is, I think, one of the aims. And doing so by in collaboration with local government, national government as well, as we have had here today in the launch. We have had the representatives from the President's office and the Vice President's office, and it's quite important for us to actually link up to these government institutions.
Mradi huo wa miaka 5 umekwenda na utekelezaji wa awamu 4 katika mikoa ya Singida na Tanga, ukigharimu krona za Kidenmaki bilioni 11. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, Dr. Khatibu Kazungu amewataka wadau wa asasi za kiraia kutoa maoni yao juu ya maboresho ya rasimu ya mpango wa pili wa kitaifa wa haki za binadamu. Aklem Kumbata ameripoti taarifa hii.
Asasi za kiraia kutoka bara na visiwani wamekutana leo hii kwa lengo la kupitia rasimu ya mpango wa haki za binadamu inayosimamiwa na Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo Naibu Katibu Wizara ya Katiba na Sheria Dr. Hatibu Malimi Kazungu amewataka kutoa maoni juu ya rasimu hiyo na ameahidi kuendelea kuboresha mpango kazi huo.
Na taasisi zisizo za kiserikali ni wadau wakubwa katika uandaaji, utekelezaji na usimamizi wa mpango kazi huu. Hivyo tutaendelea kushirikiana na nyie ili tukamilishe mpango kazi huu mapema na tupate mwongozo ambao utakuwa na mafanikio kwa kulinda na kukuza haki za binadamu na haki za watu na kuwaletea maendeleo yao. Ni matarajio yangu kwamba kwa siku ya leo mtaweza kuwasilisha michango yenu juu ya namna ya kuboresha rasimu ya mpango kazi wa taifa wa haki za binadamu. Aidha, naelewa muda ni mchache, lakini naamini kwamba baada ya kupitishwa kwenye rasimu iliyopo mtakuwa mmepata uelewa na mtaweza kutoa michango yenu kwa ukamilifu. Vile vile, kwa kuwa mchakato bado unaendelea, kutakuwa na fursa za kuendelea kuboresha mpango kazi huu.
Kwa upande wake, mratibu kitaifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Wakili Onesmo Olengurumwa amesema kuwa mpango kazi huo wa rasimu unazingatia hatua tano.
Yote wanachama wetu na asasi za kiraia watapata muda wa kupitishwa na kutoa maoni yao ili kuboresha. Kama alivyoeleza naibu waziri, naibu katibu mkuu kwamba mchakato huu wa ripoti hii au mpango huu wa haki za binadamu una maeneo makubwa, unazingatia hatua tano. Hatua ya kupata maoni, uandaaji, ufuatiliaji, utekelezaji na hatua ya kufanya tathmini. Na yote haya sisi kama asasi za kiraia tumekuwa ni wadau, kwa sababu haki za binadamu nyewe mnafahamu nchi nzima, wanaosimamia, wanaotekeleza, kwa mfano haki za wanawake, watoto, masuala ya elimu, masuala ya afya, wadau wakubwa ni asasi za kiraia. Na ndio maana unaona kwamba tuko pamoja na serikali yetu toka mpango ule wa kwanza tumekuwa tukishirikiana, maanake hawa wote unaowaona hapa na wengine wengi nchi nzima wamekuwa wadau. Kwa hiyo tunaendelea kuendeleza huo ushirikiano ambao tumekuwa tukifanya nao na serikali. Na sisi kama mtandao sasa tunatoa nafasi hizi za wanachama wetu na wadau wengine kuweza kuwakutanisha na serikali kuweza kutoa maoni. Kwa jambo la msingi
Aidha, Wakili Onesmo Olengurumwa amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 10 ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu.
tunaadhimisha miaka 10 ya mtandao, na nyinyi wenu nikiwaona hapa mmekuwa na sisi toka safari imeanza, na waona kina Asha. Kwa hiyo miaka 10 ni ya kwetu wote, manake hata nyinyi waandishi wa habari na wadau wengine tumefanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo na tumefanya kazi na serikali na wadau wengine. Kwa hiyo tarehe 13 ndio siku ambayo tunaadhimisha miaka 10, na mgeni wetu rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wiki hii tumeanza hizo michakato. Shughuli tunayofanya hiyo ni sehemu ya maadhimisho. Kwa hiyo tumeanza leo, tunaendelea kesho na kesho kutwa. Kesho tutakuwa tunatathmini pia ya masuala ya utetezi kwa miaka 10. Kesho kutwa tutakuwa tunapitia mpango wa ufuatiliaji wa mapendekezo yale ya UPR ambayo tuliyapata juzi Geneva. Mtakumbuka yale mapendekezo 187.
Lakini baadhi ya wawakilishi wa asasi za kiraia waliohudhuria katika hafla hiyo wametoa maoni yao juu ya rasimu hiyo.
Matarajio yetu katika mpango huu wa kutetea haki za binadamu kwa upande wa mashirika yetu utatusaidia kufanya kazi pamoja na serikali, hasa kwa mkoa wangu wa Singida. Tunashirikiana vizuri kwenye masuala ya utetezi wa haki za binadamu kwa makundi ya wanawake na wasichana. Kwa hiyo katika mpango huu nina imani kabisa tutaweza kusukuma kazi zetu vizuri kwa ushirikiano wa serikali yetu ambao tunafanya nao kazi vizuri kwa mkoa wangu wa Singida.
Fikiria tutakuwa tumeimarisha mashirikiano ambayo yatakuwepo baina ya serikali na asasi za kiraia, ambapo kwa kipindi cha nyuma karibuni miaka 5 tumeona kwamba kumekuwa na tatizo kidogo kwenye mashirikiano, kwamba kumekuwa na mikakati ambayo imezifanya asasi za kiraia kushindwa kutekeleza majukumu yake na Katika utekelezaji wa majukumu imekuwa hakuna mpango wa pamoja ambao unawezesha kufikisha zile huduma za kijamii.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Maonesho ya wiki ya utafiti yameanza katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam, ambapo vijana nchini wameaswa kujikita katika ubunifu unaolenga kutatua changamoto kwenye jamii. Tupate taarifa kamili.
Katika maonyesho ya wiki ya ubunifu, mkurugenzi wa utafiti, sera na mipango katika mamlaka masoko ya mitaji na dhamana Alfred Mkombo amesema kuwa mamlaka imeendelea kuyafanyia kazi majukumu yake ya kusimamia ubunifu katika bidhaa.
Kuwa na warsha ya kuangalia ubunifu katika maeneo ya biashara zinazoanza na biashara za kati, maanake startups na MSMEs, kwamba namna gani hizi biashara zinaweza zikapata mitaji kupitia masoko ya mitaji. Na sisi kama mamlaka ya masoko ya mitaji tuna support ubunifu katika masoko ya mitaji. Mojawapo ya jukumu la mamlaka ni kuendeleza masoko ya mitaji, na ili uweze kuendeleza masoko ya mitaji ni lazima usimamie ubunifu, biashara bunifu na ubunifu katika bidhaa na huduma zinazohitajika kwa wananchi.
Kwa upande wake, meneja mradi wa Ufunguo uliopo chini ya UNDP Joseph Manilakiza amesema kuwa lengo la uwepo wa maonyesho hayo ya ubunifu ni kuangalia fursa na changamoto zilizopo, hasa kuelekea maonyesho ya wiki ya ubunifu yatakayofanyika huko Dodoma.
Na warsha kuhusu tunaziita innovation and startup financing, yani kuhusu kufadhili innovation, masuala ya ubunifu na startups. Na tulichokifanya tulizindua vile vile maombi, sijui niite mlango wa maombi kwa ajili ya ufadhili utakaotolewa na Funguo mnapo mwezi Juni. Majira yaliyokuwepo ni kuangalia fursa zilizopo, changamoto katika kutoa financing kwa startups Tanzania, na tulikuwa na watu wa Capital Market Securities Agency ambao nilikuwa nazungumzia kuhusu issue ya regulatory landscape na vile vile wanafanya kitu gani ili kwa ajili ya kurahisisha startups na innovative MSMEs kuweza kupata ku raise fund kwa Tanzania. Hii ni sehemu ya tunakoelekea wiki ya ubunifu ambayo mnajua kwa itakuwa itaanza Dodoma wiki ijayo. Kwa ni maadhimisho yote ambayo tunaelekea kwenye wiki ya ubunifu ya Tanzania, ambao basically ni platform ambayo inaleta pamoja wadau wa ubunifu, wadau wa teknolojia kwa ajili ya kuzungumzia, kuonyesha mafanikio na kuzungumzia fursa zilizopo katika engo ya ubunifu.
Aidha, baadhi ya wadau walioshiriki katika maonyesho hayo wakiwepo Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH amesema kuwa COSTECH inajikita kutoa ruzuku kwa wabunifu.
COSTECH inatoa ruzuku kwa ajili ya wabunifu, na tunatoa ruzuku kuanzia wabunifu wenye mawazo na kuwakuza kwa ajili ya masoko mengine. Kwa hiyo mdahalo wa leo ulikuwa muhimu sana kwetu.
Kuwa na relationship nzuri sana na CMSA na wametusaidia sana. Kwa hiyo wametualika leo kuonyesha kama testimonial ya jinsi kampuni yetu inavyosaidia wakulima na jinsi innovation hii inaweza kasaidia watu wengi zaidi na iwe changamoto ya watu wengine wanaojaribu kuanzisha kampuni kama hizi au idea kama hizi waweze kuwa waone kwamba kuna urahisi wa kufanya kazi Tanzania kupitia CMSA na innovation pia zinahitajika Tanzania.
Mambo ya ubunifu inahitaji washikadau wengi na UNCDF ni mojawapo tu wa washikadau wengi ambao wako katika hii sekta, pamoja na mashirika kama UNDP, serikali, COSTECH, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa hivyo idara tofauti tofauti za kiserikali na isiyokuwa ya kiserikali tunasaidia kutatua shida tatu kuu. Moja hiyo ya sera, pili mambo ya mtaji, tatu mambo ya huduma ya kitaalam, na nne katika kuweza kuwaleta pamoja hawa wabunifu. Wakati mwingine wanataka kama forum ambazo zinawaleta pamoja na wale ambao wamenogea tayari, zile kampuni kubwa kubwa ambao wanaweza partner nao ama kufanya kwa karibu nao kuweza kuwasaidia products zao zifike kwa soko ama kwa watu wengi zaidi. Asante.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Draw ya 12 ya promotion ya Tesa Kimilionea ya Airtel inayohusu wateja na mawakala wa Airtel imeendelea kumwaga pesa na zaidi ya shilingi milioni 170 zimeenda kwa wateja kama anavyoeleza meneja mahusiano wa Airtel Jackson Mbando.
Money. Leo hii ni siku nyingine tena ambako Airtel Tanzania tunakwenda kucheza draw yetu ya promotion yetu kubwa ambayo tumekuwa tukiendesha kwa muda wa miezi mitatu. Promotion yetu inayojulikana kama Tesa Kimilionea. Tesa Kimilionea ni promotion ambayo inawahusu wateja pamoja na wakala wote ambao wanatumia au wanatoa huduma ya Airtel Money huko mtaani. Promotion yetu toka tulivyoitangaza mpaka sasa hivi leo ni draw ya 12, na tunafurahi kuambia Watanzania kwamba jumla ya zaidi ya shilingi milioni 170 tayari zimeshaenda kwa wateja. Tayari magari mawili katika magari matatu yameshaenda kwa wateja. Moja lilienda Dar es Salaam, nyingine imeenda Mtwara. Na sasa hivi tunavyoongea leo ni draw ya 12 ambayo tutaenda kutoa washindi 100 ambao wanajishindia shilingi 100,000 moja kila mmoja, lakini yupo mshindi ambaye atajishindia milioni 1 na yupo mshindi ambaye atajishindia milioni 10.
Meneja chapa Airtel Money Jirian Lugumamu ametaja washindi wa draw ya 12.
Leo tumecheza draw yetu ya 12 ambao tumeanza kucheza draw hizi kuanzia mwezi wa pili, na kila wiki kwa muda wa wiki 12 tumekuwa kila wiki tukiwaletea kwenu wateja wa Airtel Money ambao wanatumia Airtel na wanasimama kushinda either pesa taslim au gari au shilingi milioni 10. Na leo tumefanya draw yetu ya 12 ambao tumepata washindi 102 waliopata milioni moja moja wawili. Milioni 1 ya kwanza imeenda Dar es Salaam na milioni 1 ya kwanza imeenda Kahama. Kwa wateja wetu wa Kahama tunawashukuru sana kwa kutumia Airtel Money. Lakini pia nataka niwaambie wateja wetu kwamba wiki ijayo ndo tunacheza draw yetu kubwa kabisa ya mwisho wa mwezi, ambayo katika draw hii tunapata washindi wakubwa wawili. Ile Toyota IST inayozunguka mitaani, kama siku ya leo ipo Kigamboni, wateja wetu wa Kigamboni wanaweza wakaenda wakaiona. Wiki ijayo basi tunaitafutia mshindi. Lakini pia kuna mteja mwingine ambaye ataondoka na kitita cha shilingi milioni 10 taslim. Basi wateja waendelee kutumia Airtel Money ili waendelee kucheza kimilionea.
Selemani Mahinya, Mlimani TV, elimu kwanza.
Afisa mwandamizi wa zamani wa Rwanda Laurent Bucyibaruta amefikishwa katika mahakama katika mji mkuu wa Ufaransa Paris kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Kwa taarifa zaidi tuungane na Theofrida John.
Kesi hiyo ya Laurent Bucyibaruta ilianza jana Jumatatu na inatarajiwa kudumu kwa miezi miwili ambapo mashahidi zaidi ya 100 wataitwa mahakamani, wakiwemo walionusurika kutoka Rwanda ambao wamefika Paris, huku wengine wakitazamiwa kushiriki kwa njia ya video. Kesi ya Bucyibaruta ni ya nne kuhusu mauaji ya kimbari ya Rwanda kufikishwa mahakamani nchini Ufaransa, ambayo kwa muda mrefu imekuwa chini ya shinikizo kutoka kwa wanaharakati wanaotaka zichukuliwe hatua dhidi ya washukiwa wa uhalifu ambao wanapata hifadhi katika nchi hiyo ya Ulaya. Zaidi ya Watusi 800,000 na Wahutu wenye msimamo wa wastani waliuawa katika siku 100 za mauaji mwaka 1994 katika ukatili uliotekelezwa na makundi yenye itikadi kali za kikabila. Bucyibaruta mwenye umri wa miaka 78 ambaye alikimbilia Ufaransa mwaka 1997 anakabiliwa na kifungo cha maisha jela iwapo atapatikana na hatia. Ripoti kutoka nchini humo zinaarifu kuwa ana matatizo kadhaa ya kiafya na hivyo vikao vya kesi yake mahakamani havitadumu zaidi ya masaa 7 kwa siku. Na watu milioni 19.7, karibu nusu ya idadi ya watu wote nchini Afghanistan, wanakabiliwa na njaa kali kulingana na ripoti ya uchambuzi wa tathmini ya hali ya uhakika wa chakula IPC iliyofanywa mwezi Januari na mwezi Februari mwaka huu. Tathmini hiyo imefanywa na washirika wa masuala ya chakula na kilimo, ikiwamo shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali au NGOs. Ripoti hiyo inatabiri kuwa mtazamo wa Juni hadi Novemba 2022 unaonyesha kuboreka kidogo kwa hali ya uhakika wa chakula na kupungua kwa idadi ya watu wanaokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula hadi kufikia watu milioni 18.9. Theofrida John, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kwa taarifa yake Theofrida John inatufikisha tamati mwa Dunia Duara kwa siku ya leo.
Ulikuwa nami Mohamed Shomvi, lakini nikusihi tu endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili kupata na kujua yale yote yanayojiri. Lakini leo hii nakuacha na msemo unaosema kwamba umaskini hupatikana sana kitandani. Hivyo usije ukalala sana ukitegemea kushindana na wafu, ile hali unaishi katika ardhi ya walio hai. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.